Kumalizika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo baina ya Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso, moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ambao unasubiriwa katika dimba hili, mchezo ambao unazikutanisha timu mbili za kundi B ama kundi B ambalo linajumuisha timu za Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Eneo la kiungo pia Faisal Salum sambamba na Mudathir Yahya Abbas, yupo pia Yusuf Kagoma, uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa.
Yuko pale nahodha kikosi cha Burkina Faso Abdul Abbas Giro, bila kumsahau Nofi Bekwasa, mwamuzi kutoka Algeria ambaye atasimamia mchezo huu. Dickson Job kwa upande wa Tanzania. Hii ni mechi muhimu kweli kweli, na timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza katika fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN, lakini pia pale VAR kuna waamuzi ambao watasimamia, manake hapa haki inatendeka kwa 100% katika michezo hii mikubwa kabisa ya fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika, na wengine wanaweza si wanaelewa.
Kiungo Tetus Bakri pamoja na Josephat Ouattara.
Huyo ni Hemedi Suleiman Morocco, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akisaidiwa na Juma Mgunda, bila kumsahau yuko pale akifanya kazi yake vizuri Issa Balbon ambaye ni kocha wa kikosi cha Burkina Faso, farasi wa vita The Stallion, ambao wanapambana leo na Taifa Stars, ikiwa ni siku muhimu, siku ambayo Afrika inatazama, dunia inatazama mashindano haya ambayo yamejumuisha vipaji vingi vya ndani, na hapa mawakala mbalimbali wanatazama kuokota wachezaji ambao wanaweza akauza katika soka la kimataifa. Tologo pamoja na wenzie wakijadiliana jambo kabla ya kuanza dakika 45 za kwanza. Idi Selemani Idi Nado, kiwango kizuri katika mechi za maandalizi, alifanya vizuri kabisa kule Karatu.
Ni michuano ambayo imekuwa na rekodi kubwa ya kuwauza nyota wengi ambao wanapata timu nyingi kwingineko duniani, hususan barani Ulaya. Baada ya kumalizika kwa mashindano haya, mawakala wengi bila shaka wako hapa kutazama nini ambacho kinaweza kutokea. Nyota bora mashindano
Farasi wa vita kwa maana ya Burkina Faso inagongwa ntu Mudathir Yahya Abbas anamtafuta sasa Clement Mzize. Mzize katika nafasi, Mzize wakadani kule cheza golikipa maridadi kabisa Laji Ibrahima Sanu.
ni shambulizi ambalo ni matokeo ya mpira ambao walifanikiwa kuupokonya Stars kwenye transition. Alikimbia pembeni upande wa kulia Clement Mzize. Tazama namna ambavyo alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwatafuta mmoja wapo kati ya Faisal Salum.
Ni Mohamed Hussein. Idi Selemani Idi Nado. Idi Nado imekatika ile. Ni kama haijajaa vizuri katika mguu wake Idi Selemani Idi Nado. Attempt ya kwanza ni off target.
Jaribio la
تنزانيا الاستعداد للكان، هذه العرضية بالراس إلى الركنية. نعم، أول ركنية لتنزانيا. على فكرة هذه مجموعة تنزانيا في الكان. تلعب الكرة الركنية إلى بالراس، من يتابع الثانية سانو، هذه بخارج القدم يا سالوم، هذه بخارج القدم يا سالوم، كما جاءت سددها، نضرب بخارج القدم، لذلك ارتفعت الكرة عن المرمى. تالي فرصة أخرى تضيع على تنزانيا. أكثر من هدد سالوم، أكثر من هدد. انطلاقة من جديد، حاولت المرور بينية أمامية، وحدة ممتازة، ركلة جزاء، ركلة جزاء تنزانيا في توقيت ممتاز.
Top akipigwa extreme close up shot. Ukimtazama sura yake na goalkeeper, kila mtu anawaza kwa namna yake. Wacha tuone hii, pengine itakuwa ni bao la kwanza la mashindano na Tanzania itakuwa ni ya kwanza katika mechi ya ufunguzi ya fainali hizi. Pamoja Kenya, Uganda na Tanzania zikihost ama zikihodhi mashindano haya. Sop, Tanzania inamtazama, Afrika inamtazama. Amesharudi kuhesabu hatua kadhaa nyuma. Tazama katika nafasi, Sop Abdul Suleiman Sop, goalkeeper Laji Ibrahima Sanu anaweza kabisa labda kwamba akufungwa goli la kwanza la mashindano. Sop anahitaji kumpa EFT receipt ya TRA kama hapa Tanzania. Anafunga bao maridadi, mashabiki wanafurahi, Tanzania inafurahi. Ni bao la kwanza la mashindano, bao la kihistoria, bao ambalo linaweka alama kwa Sop yeye binafsi, linaweka alama kwa Tanzania, la kwanza la mashindano. What a penalty! Goalkeeper Laji Ibrahima Sanu Charlie Hoi Bintabani Bemelengo.
Utulivu wa hali ya juu sana na namna ambavyo amekwenda kuweka ule mpira kambani. Abdul Suleiman Sopu, nyota ambaye anaweza
درجة الحرارة العليا 23. هذه الكرة للأمام، ثاني جول، ضاع الهدف الثاني، ضاع الهدف الثاني، وصانو يواصل التألق. صانو بينية ممتازة، هنا خطأ في التقدير من المدافع، هنا تسديدة من سليمان وردت.
shambulizi ambalo lilijengwa kwa kutokea eneo la kati ambako Mohamed Hussein alikwenda kuingia, vile ambavyo hucheza walinzi wa pembeni wa kisasa. Idd Suleiman Nado akaenda kuweka mpira ndani kwa kichwa, akauweka kwenye kamba Mohamed Hussein, licha ya kwamba mwamuzi msaidizi alishaashiria kwamba alikuwa ameotea Idd Suleiman Nado. Wakati huo pia kocha Hemed Suleiman Morocco akienda kumwelekeza Pascal Msindo. Umeona vile ambavyo aliingia pale ndani Mohamed Hussein
Goal check, goal check, goal check kwenye VAR. Mwamuzi msaidizi nambari 2 alisema ni offside na mashabiki wanashangilia. Kanyenye sita wa Bariadi Shishani.
kwa
Bariadi yuko pale. Sasa matumaini ni kwenye VAR. Wakati kama huu, wacha tuone.
sahihi sahihi,
Dickson Job yuko karibu kabisa na referee wa mchezo Bekwasa. Wakati huo Burkina Faso hapo kwenye presha kubwa, linaweza kuwa ni goli au hapana. VAR wanatazama kama kulikuwa na offside ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wacha tuone mambo yanavyokwenda. VAR ikiwa upande wako kama hivi, hakika presha inapanda inashuka, ukiwa na matumaini labda mwamuzi aweze kuruhusu bao. Uwanja mzima unalipuka kwa shangwe, watu wanafurahia kusubiri VAR iamue.
kwa namna ambavyo bao limetengenezwa, uzuri wa hali ya juu, namna ambavyo alikwenda kushambulia Mohamed Hussein, inverted fullback, beki wa pembeni wa kisasa, modern fullback, alikwenda ndani akatengeneza nafasi kwenda kwa shabiki ambaye yuko katikati, hashabiki timu yoyote, ama pengine sio shabiki wa Burkina Faso, utatamani liwe bao kwa ubora namna ambavyo limetengenezwa.
Bekwasa anasema kwenye VAR, oh! Ni bao la pili kwa Tanzania. Mohamed Hussein ameanza kushangilia huko mpya, anashangilia upya, alizima akisubiri uamuzi wa referee kwenye VAR, lakini uamuzi ni sasa ni goli la pili. Zimbwe Junior kwenye historia ya CHAN 2024, VAR inainufaisha Tanzania. Zimbwe alikuwa amelala, alikuwa amezizima kwa hofu, akitabasamu kwa chini akifikiria mambo yatakwendaje, lakini mwamuzi anasema hakuwa offside, alifunga akiwa onside. Ni mbili, ni mbili kwa Taifa Stars, ni mbili kwa Tanzania. Hapa Dar es Salaam hali ni nzuri.
Na hivyo ndivyo ambavyo ilikwenda kuangaliwa kwenye VAR, ikithibitika mlinzi wa kati Frank Tologo wa Burkina Faso alikuwa kwenye eneo ambalo alimuondoa Idd Suleiman Nado kuwa kwenye eneo la kuotea nyota mbali, kwenda akaenda kuchopu ule mpira na kumtafuta Mohamed.